Bana, mimi nimefurahi kuwaona pamoja.
Yeah.
Labda niwaulize kitu kimoja. Baba Levo, watu wako wa Kigoma kule nao wanatamani kukuona siku moja ukirudi tena jimboni.
Yeah.
Fred pia tumefanya naye mahojiano, anasema siku moja naye ana plani, lakini hataki kutaja mwaka gani ataweka nia.
Fred Vunjabei najua siri zake zote. Ni mwaka huu 2025, na jimbo ndio hatuwezi kulitaja kwa sababu kila tukitaja jimbo wanamletea fitina, watamfitini. Na mimi niseme wazi, tulimsupport Fred wakati anaanza kufanya biashara, tulikuwa naye pamoja, tumefungua naye maduka karibia yote ambayo ameyafungua karibia 20 na kitu Tanzania. Na kama atagombea, mimi kwa kweli sitoangalia mzee yoyote aliyopo mbele, nitasimama na Fred. Sasa unajua sasa hivi yani mbaya zaidi sasa hivi kama unavyoniona ni kada mpya. Kwa hiyo yani sina cha kupishanisha maneno. Fred Vunjabei tunamjua uwezo wake, akili yake, na tunajua kwamba atatufungulia njia zaidi. Na tunajua Fred akipata nafasi ya kuwa mbunge ni rahisi sana kupata nafasi ya kuwa waziri kutokana na uwezo wake. Hatutaki, tumechoka kuwa na watu ambao kwa namna moja au nyingine ni kama wamechoka. Tunataka watu wenye spirit, wanaojua dunia ya leo ikoje, ambao wanajua mtu ametembea anajua kwamba barabara za nchi za wenzetu zikoje, akipewa nafasi atafanya vizuri. So tasimama na Fred kivyovyote vile. Wazee watanisamee, mzee yoyote ambaye atakuwa anapambana na Fred atanisamee.
Fred, tia neno kwenye hichi ambacho amekisema Baba Levo.
Ni jambo jema kwa sababu kupata mtu ambaye anakusupport kwa kitu ambacho wewe mwenyewe bado hujafanya maamuzi, maana ananipa nguvu na moyo kwamba inaweza.
Yeah. Aende, wala usiogope chochote. Kwa Fred naye kuna muda wazee wale wanampiga piga mkwala, anakuwa muoga. Anakuwa muoga. Acha uoga. Acha uoga. Mimi nakwambia Fred, acha uoga, ingia vitani, tupo nyuma yako, tuko tayari.
Msibani utakuja.
Labda msiba.
Bana, sisi tunashukuru.
Anaogopa eti msiba. Hata wadada anakumaliza.
Utakuja msibani.
Labda msiba. Acha uoga. Mimi nakushauri, acha uoga. Umepambana vita za wafanyabiashara wakubwa ndo wachawi, mashetani wengine umeshinda. Unashinda hii vita ndogo. 2025 tunataka tukuone. Bora wakukate wajumbe. Ila sio eti wewe hujaomba. Wajumbe wakukate. Mimi mwenyewe kada mpya unaweza kanishangaa nipo nikafukuzwa na wajumbe huko.
Shukrani sana bana.